Jambo na karibu mwana michezo, hii ikiwa ni Februari 12 ya mwaka 2026, zikiwa zimebakia siku mbili tu kuelekea jambo ama sikukuu ile ya makopakopa, na hii ni Focus Online Media na kipindi ni Sport Zone, kipindi ambacho kinakupa wasaa wa kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo, na utakuwa nami Mafan Finance Samar Hassan Official Ezazul. Lakini siko peke yangu, niko na wachambuzi wangu wa zamu, niko na Kandulu, niko na Nice Masas Finest mwamba kwelikweli na mchambuzi wa masele ya kabumbu, lakini pia bila kumsahau Alex Junior, na kubwa kuliko ni taarifa ligi ya NBC Premier League ambayo imeendelea hapo jana kwa michezo miwili kupigwa, na mchezo wa mapema kabisa ulikuwa mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao Singida wanapata nafasi ya kuibuka na ushindi, na mchezo wa baadaye majira ya saa 1 ulikuwa ni mchezo kati ya mnyama mkali Simba Sports Club akiwa mawindoni akiwindana na watoto wa mjini hawa timu ya halmashauri ya wilaya ya Kinondoni KMC ambao wamepoteza mchezo huu kwa mabao 2-0. Tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi tutaendelea kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo, na tutaanzia hapo kwenye mechi kati ya Simba dhidi ya KMC, mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 2-0. Na mwanamichezo, tumerejea kuendelea kuangalia na kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka hii ni Focus Online Media na kipindi ni Sport Zone, kipindi ambacho kinakupa wasaa wewe msikilizaji na mtazamaji wa kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo. Na kumbuka taarifa ambazo tunazo na tumezijadili ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya KMC, ambapo klabu ya Simba waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini kwako Alex, tuangalie KMC wamekuwa na mwendelezo wa matokeo mabovu kwa msimu huu, michezo mingi wakiwa wamepoteza. Ni sahihi ama ni mapema kuiona KMC ina uwezo wa kuendelea kusalia kwenye ligi au KMC atashuka au bado ni mapema ama dalili zile za KMC kushuka unaziona?
Kiuhalisia ukisema kwamba kwenda na hesabu unasema KMC bado ana nafasi ya kuendelea kusalia ligi kuu, lakini kiuhalisia kulingana na mwendelezo wa matokeo ya KMC toka msimu huu umeanza, ana matokeo ambayo of course, kwa sababu una mechi zaidi ya 14 kwenye ligi afu umefunga magoli matano tu mpaka sasa hivi. Kwa kweli ni mwendelezo mbaya wa matokeo. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba KMC mwaka huu wamedrop sana, na sidhani kama watafanya marekebisho, kwa sababu ukiangalia dirisha dogo ndio limeshaisha, lakini wao bado still bado wanaonekana wana matokeo mabovu. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa KMC msimu huu wanaweza wakashuka daraja, wana asilimia kubwa sana kushuka daraja msimu huu.
Lakini Alex, shida ya KMC hasa iko wapi? Shida ya KMC iko wapi mpaka inapelekea kuwa na matokeo haya ambayo hayaridhishi kwa klabu ya KMC kwa msimu huu?
Ukiangalia kwanza KMC ni timu ambayo inamilikiwa na manispaa ya Kinondoni.
Manispaa ya Kinondoni.
Yes. Na timu nyingi hizi ambazo huwa zinamilikiwa sana sana manispaa huwa zinakuwa au inamilikiwa manispaa labda unakuta au inamilikiwa labda na jiji, inakuwa kwa kweli zinakuwa na changamoto kwa sababu inaweza katokea labda kiongozi ambaye ni kiongozi wa juu, kwa sababu timu kama inamilikiwa na manispaa maanake kiongozi mkuu automatic anatoka katika manispaa ile, ndio anakuwa ni kiongozi ambaye anaiongoza timu.
Kiongozi maanake anakuwa ni kiongozi wa kisiasa.
Yes. Kwa hiyo kama ikitokea kiongozi basi ule sio mdau sana wa soka, au labda kuna namna fulani labda pesa haitoki kwa wakati, au kunakuwa na pesa ndogo ya kuweza kuhudumia timu kiujumla. Timu nyingi huwa zina drop sana. Ukiangalia hata Dodoma Jiji hawana mwendelezo mzuri vile vile, timu ambayo inamilikiwa na mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma ile haina mwendelezo mzuri. Ukiangalia timu ya Mbeya City ambayo inamilikiwa na wafanyabiashara kule Mbeya, ni timu ambazo zinafanana in short katika namna zinavyoendeshwa timu hizi huwa zinakuwa tofauti sana timu ambazo zinamilikiwa na wanachama kama timu zote zingine zinamilikiwa na miliki mmoja, inakuwa ni tofauti sana timu ambazo zinamilikiwa na manispaa au jiji.
Lakini Alex, kwa hoja hiyo, je, hakuna ulazima ama hakuna umuhimu wa hizi klabu zetu? Kwa mfano klabu kama ya KMC, umetaja klabu kama ya Dodoma Jiji, lakini pia na Mbeya City. Hakuna umuhimu ama ulazima wa kuendelea kumilikiwa na hizi taasisi za kiserikali, labda hakuna umuhimu au hamna hiyo haja? Maana tumeona timu nyingi ambazo zinamilikiwa na taasisi za kiserikali ama mashirika ya kiserikali huwa zinapitia changamoto ambazo zinafanana.
Yes. Of course kwa sasa hivi tunajua kwamba mpira ni biashara na kwa kiasi kubwa mimi naamini labda Hizi timu ambazo zinamilikiwa na taasisi za serikali huwa ni kama viongozi wao wanakuwa na, naweza nikasema kama wanakuwa na tamaa, kwa sababu kiuhalisia timu hizi kwamba wakisema waziuze sasa hivi zitapata wadau wengi sana ambao wanaweza kainua timu na kaendesha vizuri zaidi tofauti na zinavyoendeshwa sasa hivi.
Kwa hiyo hamna ulazima huo wa haya mashirika ya kiserikali kuendelea kung'ang'ania hizi timu.
Yes, kwenye ligi yetu mimi naona kabisa timu ambazo zinamilikiwa na taasisi za serikali ni vyema zikauzwa tu kwa wadau binafsi wakaziendesha hizi timu, kwa sababu tunaona timu ambazo zinauzwa zinakuwa na mafanikio tofauti kabisa na timu ambazo zinamilikiwa na serikali.
Lakini kwako Nice, je, unaamini kwamba KMC bado ana nafasi ya kuendelea kusalia katika ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu huu?
Nafasi ipo, lakini jitihada zinahitajika. Nafasi ipo lakini jitihada zinahitajika.
Nini kifanyike?
Kwa sasa sifikiri kama shida ni wachezaji, hapana, sababu ukiangalia miongoni mwa vilabu ambavyo vina wachezaji wakongwe na wazoefu ni KMC. Kuna kina Baraka Majogoro, kina Ken Ali Mwambungo, tunaona kina Darwesh Saliboko, kina Eric Mwijage. Sio kwamba wachezaji wa chini au kwamba wabaya, hapana. Mimi nafikiria kwamba ni system tu ya mfumo kwa klabu ya KMC kwa sasa ambayo inafanyaje inaipitia, na hii ni kutokana na tumetoka kwenye uchaguzi kama sikosei last year, na timu tuseme inamilikiwa na manispaa. Kwa hiyo nadhani kuna asilimia, sina uhakika kwamba ila kuna asilimia za kuwa, yani kuna asilimia 50 au 70 za uchaguzi kuathiri nini klabu ya KMC.
Lakini kwako Kunduru, wewe unaungana na Alex ama wewe unaona shida ya KMC iko wapi hasa?
Shida ya KMC bwana, naweza nikasema kwenye ile lineup mzima ya wachezaji, kwa sababu kama uongozi manake umejaribu kufanya jitihada kuhakikisha wanafanya kile ambacho benchi la ufundi linahitaji, lakini benchi la ufundi pamoja na wachezaji wameshinda kuiofa timu kile kitu ambacho kinatakiwa, sio? KMC wamemleta hapa kocha wa zamani wa Yanga, sawa, Maximo ameongoza hii timu kwa siku chache sana, timu imeshindwa kuperform. Sasa siwezi nika prove wrong kwamba KMC walikuwa wanashindwa kumlipa Maximo ujira wake.
Kwa hiyo wewe unaamini shida ni eneo la uwanja?
Shida ni wachezaji. Yaani shida ya KMC ni wachezaji. Yaani tusizunguke, sawa? Yaani tusitafute mchawi nani ndani ya KMC. KMC shida ni wachezaji, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wamekaa kwenye timu ya KMC takriban miaka 5, 6, umri wa mtu huyo bro. Kwa nini wasipishe wengine waje walete changamoto nyingine ndani ya kikosi?
Lakini kwenye kikosi cha KMC kuna wachezaji wenye uzoefu ambao wamecheza timu nyingi, wamecheza mtu kama Baraka Gamba Majogoro ambaye yeye amecheza mpaka kule South Africa, lakini mtu kama Ken Ali Mwambungu amecheza sana Mbeya City kwa mafanikio makubwa. Sasa hii ukisema kwamba shida ni wachezaji, yani imekaa kaa vipi yani? Kwa sababu kuna wachezaji pia ambao wamefanya vizuri na wanacheza katika klabu ya KMC.
Yani Naam.
Kuna watu kama akina Saliboko.
Ipo hivi, yani hii mipira bwana, mipira inabadilika. Sawa? Alafu unajua kwenye klabu yote kukiwa na ingia toka ingia toka ya walimu, sawa? Kila mwalimu analeta system yake ya kucheza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo maana yake ni ngumu sana mwalimu amekuja amakuta wachezaji akaleta system yake ya kucheza, wachezaji wameshindwa kuadopt, wamemtimua mwalimu. Akaja mwalimu mwingine, wachezaji wakashindwa kuadopt, wakamtimua. Sasa shida sio walimu ambao wanaondoshwa kwenye kile kikosi, shida ni kwamba wale wachezaji wanashindwa kuendana na nyakati za sasa ndani ya KMC. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo shida ya KMC kama wanahitaji kujinusua kwenye hii hatari ya kushuka daraja, kwa sasa hivi hawana option nyingine ya kufanya dirisha usajili, kwa sababu dirisha dogo still lishafungwa. Ila kwa sasa hivi wanachotakiwa kwanza wahakikishe viongozi wanakuwa karibu na timu, hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sawa, benchi la ufundi wahakikishe wanakaa na wachezaji, wanawajenga vizuri kisaikolojia, sababu kinacho affect KMC kwa sasa, jana mwalimu alieleza Balesi kwamba shida ya sisi kwetu kwa sasa ni ile mentality kwamba mechi hii tunaenda kupoteza, sio, unanielewa? Hawana winning mentality. Wanapata vipi winning mentality?
Wametoka kushinda mechi ya mwisho, lakini mechi inayofuata wamekutana na Simba. Hawezi wakawa na consistency ya kushinda, sawa. Kwa hiyo wanatakiwa washinde at least mechi mbili tatu ili wajitengenezee winning mentality. Kumbe sisi tulikuwa tunapoteza, lakini kwa sasa hivi sisi tupo best, sio unanielewa? Hicho ndio kitu ambacho kimekosekana ndani ya kikosi. Fedha KMC zipo, ile ni manispaa mjomba, fedha zipo, sawa. Miundombinu ya uwanja mizuri, uwanja unasupport kucheza mpaka majira ya usiku, sio unanielewa? Kwa hiyo shida ya KMC kwa sasa ni wachezaji. Benchi la ufundi au uongozi ulishindwa kufanya maamuzi magumu kwa nyakati hizi za dirisha dogo. Walitakiwa wafanye maamuzi magumu, waondoshe watu, waletwe watu wafanye kazi.
Asante sana bwana. Huyo ni Kandulu, yeye akisalia na akiamini na akisimamia msimamo wake kuwa shida kubwa ambayo inaiathiri KMC ni kwenye eneo zima la wachezaji, lakini sio kwenye upande wa uendeshaji na fedha, kwa sababu KMC ni timu ambayo inamilikiwa na manispaa ya Kinondoni. Kumbuka hii ni Sport Zone ya Focus Online Media, ulikuwa nami Mafia Finance Samada Hassan Official Ezazul, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na Kandulu, lakini pia nilikuwa na Nice, lakini pia bila kumsahau Alex. Tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi tunakuja kwenye International Zone kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo zilizotokea nje ya anga la Tanzania na Afrika kwa ujumla wake. Nitakuwa na Laswai Junior.